Kutoka kwa pande zote mbili, kwa maana ya Young Africans kama mdhaminiwa na SportPesa kama wadhamini, na baada ya hapo tutakwenda kwenye matukio mengine ambayo yameandaliwa kwa siku ya leo, na moja wa tukio hilo ni kukabidhiwa cheki. Kama ambavyo mnafahamu kwamba kwa mujibu wa mkataba wetu, mshindi tukishinda ligi SportPesa anatoa bonus. Kwa hiyo watatupatia bonus ambazo waandishi wa habari mtajumlisha katika ule mzigo wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka kwa mdhamini wa ligi, lakini kutoka kwa mdhamini wa matangazo, lakini pia kutoka SportPesa. Kwa hiyo sasa naomba nimkaribishe dada yangu Sabrina ili aweze kuendelea na protocol ya swala la kutia saini mkataba, alafu tuendelee na mawili matatu kutoka kwa viongozi wa klabu hizi mbili na matukio mengine.
Klabu moja.
Habari za asubuhi.
Salama. Salama.
Meza kuu, habari. Kwa majina naitwa Sabrina Msuya, ni meneja uhusiano na mawasiliano SportPesa Tanzania. Kama alivyoongea mwenzangu Hassan Bumbuli kwamba leo ni siku ya kihistoria, si kwa Yanga tu bali hata sisi SportPesa, kwani tunaenda kusign mkataba miaka 5 baadaye. Nakumbuka mwaka 2017 ndo tulisajili kwa mara ya kwanza klabu mbili, na leo tunarudia miaka 5 baadaye tunarudia tukio hili la kihistoria kwa kusign na mabingwa mara tatu kwa mwaka huu, nikimaanisha kombe la FA, nikimaanisha ngao ya jamii pamoja na Premier League. Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja ningependa pande zote mbili, nikimaanisha upande wa SportPesa na Young Africans Sports Club, wanasheria, kazi ndio inaanza, kuchukua mikataba pamoja na mashahidi wote kusign ili tuweze kufanikisha jambo hili. Oscar, naomba usimame nyuma ya Mheshimiwa Tarimba ili tuweze, wakati mkataba unasainiwa, muwepo kama mashahidi na tuweze kupata picha nzuri kabisa kwa pamoja.
Initials. Ah, kumbe ni huko. Tunapeana.
Meza kuu, naomba msimame muonyeshe mkataba. Hii ni tukio la Okay. Naomba mfunue upande wa ambapo mkataba umesainiwa, waone kwamba huu mkataba ni umesainiwa.
Sasa songe counter sign yao.
Leta tusaini.
Ngoja wa counter sign yao. Wanasheria na kuandika majina.
Ionekane, kwa sababu mtu anaweza kusema hapa kuna longolongo imetokea.
Majina pia pale.
Ikiwa ni ishara ya hitimisho la jambo lililotuleta leo.
Wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga, namuona ndugu yangu Haji Mfikirwa, mkurugenzi wa fedha, lakini pia wajumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai namuona yupo pale, Rogers Gumbo, Bwana Muniri pamoja na Bwana Gerald Kihinga. Karibuni sana, na watendaji wengine wa klabu ya Yanga ambao mpo hapa na wa SportPesa, karibuni katika tukio hili. Baada ya utambulisho huo, tukio la kwanza kubwa ambalo linakwenda kutokea ni tukio la kurenew mkataba wetu sisi na kampuni ya SportPesa. Tukio hili pamoja na historia fupi niliyoizungumza linakwenda kuweka mwendelezo wa kile ambacho SportPesa walikifanya ndani ya klabu ya Yanga kwa miaka 5 iliyopita, na sisi kama klabu ya Yanga tumeridhika na huduma, na wao kama SportPesa wameridhika na huduma ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo kwa pamoja tumejadiliana na kuona kwamba tunaweza kuendelea na ushirikiano huu mzuri na wenye manufaa. Mataji yenyewe hayapo.
You go down there.
Na wachezaji wetu wapo hapa.
It's tall. Thank you.
Fiston Mayele anakabidhi taji la FA.
Oh.
Djigui Diarra anakabidhi ngao ya jamii, na
Kudaka mishale. Anajua Kiswahili siku hizi, eh?
Dickson Ambundo pamoja na Zawadi Mauya kwa niaba ya wachezaji wengine pia na wao watakabidhi kombe la ligi kuu ya NBC.
Hiyo ametia injini nini? Ni mapiston man.
Sasa nimkaribishe hapa mtendaji azungumze mawili matatu and then tukabidhiwe kile tulichokuwa tunakistahili kama bonus.
Asante. Zito kidogo.
Karibu.
Asante sana Hassan Bumbuli. Let me observe the protocol and congratulate our president, Engineer Hersi Said. It's not a common cause when you are a president and you are provided with so many trophies, new contracts, new deals. That means the good things are coming our way. So congratulations are in order for Young Africans kwa upande wa rais wetu. It was a very tough season last. We don't have much to say. Hii imepita. Msimu huu umepita. We've got a new challenge ahead of us. So with those few words, I just want to observe the protocol and say thank you very much. I see the faces, all the bosses are here. Even in the fat table, the bosses are here. So we're saying that it is a promise to our fans that we'll go back and work hard to ensure that we are able to tulete matokeo kwao, because this club without success will forever be in trouble. So coming from me personally as a CEO of the club, I just want to kukupongeze Mr. Abbas, Mheshimiwa Abbas, for the work that you've done, not only today that we're signing the contract, but the involvement and the support that you've given to the football in Tanzania is something that cannot go unnoticed. And I want to encourage you and your team to continue investing in football, because football without money cannot flourish. So with those few words, I would like to give back to Hassan and say welcome to the players. Thank you for showing your face. The sponsor was saying, Mayele, anasema kuna mtu mmoja hapa Tanzania, watu wote wamemjua, watoto, waziri, watu wa, from villages,
Asante. Sasa naomba nipangue kidogo hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais na mwanasheria kule, mtupishe kidogo. Naomba wachezaji mje hapa mbele, na naomba meza kuu, kwa maana ya Rais wa Yanga pamoja na mwenyekiti wa bodi msimame, na naomba nipate ile cheki yetu ije hapa kwa ajili ya kukabidhiwa. Pita pita huko. Naomba mje mpandishe hii.
Lift it a bit.
Sogea hapo usimame. Ya. Rais anapokea cheki na wachezaji wanakuwa hapo kama mashuhuda wa kukabidhiwa cheki hiyo. Naomba tupate picha nzuri.
Can you smile, President?
Safi sana. Chairman, nashukuru sana.
Asanteni sana.
Asante sana, asante sana.
Asanteni sana. Sasa hii cheki ni miongoni mwa zile cheki ambazo zina machua haraka zaidi. Sio cheki ambayo unakabidhiwa alafu mnakaa miaka 3 na haijasoma. Kwa hiyo hapa tunapozungumza, baada ya muda tukipiga simu ofisini kule, ndo raha ya SportPesa. Hata kwa wale wanaobeti wanajua ukishinda mpunga ni hapo hapo. Kwa hata sisi hapa hivi tushashika hilo bango hapa saa hizi, baada ya dakika 10 tukipiga, mkurugenzi wa fedha yuko hapa. Sasa kiingia kwenye mifumo yake tu hapo mambo yanasoma. Sio kama zile unakabidhiwa alafu hamna kitu, bado mnavuta vuta pumzi. Hapana. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa zoezi hilo. Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rais wa klabu ya Yanga aweze kuzungumza kwa niaba ya klabu ya Yanga, lakini pia afanye zoezi la kukabidhi jezi kwa wadhamini wetu wakuu SportPesa. Ni jezi mpya kwa maana ya mpya haijatumika, lakini sio mpya kwa maana itazinduliwa kesho, ni ya msimu uliopita, lakini kuwaonyesha wadhamini wetu wanakaa wapi kama wadhamini wakuu wa klabu kwa mzigo huu waliouweka.